Tukio la nne hilo nilizungumza, tuna matukio manne. Tukio la kwanza lilikuwa kumpokea Ali Kamwe. Tukio la pili msafara huo utakao kuja huku na usajili wa wanachama. Tukio la tatu lilikuwa supu. Tukio la nne sisi kama Yanga tunafunga skrini uwanja wa Gombani. Tunafunga, kwa wasioelewa skrini ni ile TV kubwa. Tutafunga pale zisizopungua 3 au 4 kwa ajili ya kuonesha mechi ya Yanga itakayochezwa saa 9. Kwa hiyo wananchi wote baada ya kupiga supu pale mida ya saa 5 saa 6 hivi tutaelekea uwanjani moja kwa moja. Uwanjani pale Ali atapata fursa ya kuzungumza na wananchi wa Pemba. Baada hapo tutakuwa mle uwanjani ndani tukisubiria huo muda wa saa 9 kwa ajili ya kuangalia. Kwa hiyo hapo kutakuwa na shughuli mbalimbali zinaendelea za wasanii, nyimbo za asili na kadhalika. Yaani leo kesho ni sherehe tu. Ikifika muda wa saa 9 tutawasha skrini zetu pale uwanjani. Kwa hiyo wana Yanga wote tutakao kuwepo pale tutaangalia mpira kwanza wa Yanga mpaka saa 11 utakapomalizika ndo unaanza mpira wa Yamle.
Yeah,
Kwa hiyo kesho ni full.
Emu Mratibu, nataka umtoe shaka mpenzi na mshabiki wa klabu ya Yanga kuhusiana na mchezaji Jean Baleke, kwa sababu kumekuwa na sintofahamu ya hapa na pale kuhusiana na usajili wake.
Baleke na Boka walikuwa wana TC zao, vibali vile ambavyo unajua mchezaji unapomnunua ni lazima upate kibali kwenye timu ambayo aliotoka, na kile kibali kina process za kupitia kafu mpaka kifike huko. Kwa hiyo ilikuwa imechelewa kidogo vile vibali vyao, lakini so far tayari tushapata hivyo vibali na wataanza kucheza. Nzuri, hili tukio sio la kwetu peke yetu Yanga, hili tukio mpaka serikali iko ndani. Pale tuko na mdhamini ambaye ni Ibrahim, mdhamini yule.
Wa mawasiliano.
Yeye tayari jana tushaka kikao na masuala ya usalama yote yako chini yake, na yeye ndo anawasiliana kama serikali kwa viongozi wa usalama kwa maana ya polisi na watu wengine. Kwa hiyo usalama utakuwa ni wa kutosha, kila mtu atakuwa yuko salama yeye na mali zake. Kwa hiyo familia pia inaruhusiwa, mtu una mke una watoto una wabebe, njoo nao. Supu ya nguvu kabisa.
Mezua utata, lakini Yanga kama Yanga wanasema wao hawana mashaka, hawana tatizo na Yusuf Kagoma, bali wanachotaka wao ni kutoka hadharani kusema kwamba alichofanya si sahihi. Hebu nataka umtoe shaka kidogo msikilizaji ambaye kwamba anakusikiliza kuhusiana na sakata hili ambalo kwamba bado limezua gumzo.
Yaani mimi nafikiri issue ya nani sio kubwa sana ile issue, kwa sababu issue iko wazi tu. Sheria na kanuni za TFF pamoja za CAF haziruhusu mchezaji kusaini mkataba wa miaka kwa timu mbili, haziruhusu.
Kwa timu mbili.
Na yeye amesaini mikataba zote timu mbili. Kwa hiyo cha kufanya hili jambo liko TFF na tunasubiria hukumu pale kwenye kamati ya hadhi za wachezaji. Kwa hiyo ni watoe shaka, sisi yule mchezaji hatumuhitaji. Tunachotaka sio utaratibu tu ufuatwe, kwa sababu nafasi yake tayari tulishaikava kabla ya kuja yeye. Alipokuja yeye tulikuwa tumezungumza naye tukakubaliana naye na akasaini. Mimi mwenyewe binafsi nilimuona kwa macho yangu akisaini. Kama ataitwa mashahidi mahakamani basi mimi nitakwenda, nilimuona akisaini. Kwa hiyo pale tayari tushamreplace na Azizi Andambwile. Kwa hiyo na Azizi ana perform vizuri, sidhani kama yeye ana haja tena. Tuna midfield wengi sana. Tuna Mkude, Aucho, Mudathiri, yuko Shua Boy, yani watu wengi tu wa kutosha.
Lakini kama unakumbuka wakati sakata lile linaendelea, pia Ali Kamwe ambaye kwamba ni meneja wa kitengo cha habari alizungumza kwamba watakapomaliza hili suala la Kagoma sasa wataelekea kwa klabu yake ambayo kwamba wamemnunua. Hili vipi?
Nafikiri akija Ali atalizungumzia vizuri kwa sababu yeye ni position yake. Mimi niko kwenye uratibu zaidi kuliko huko. Atakapokuja mtamhoji, si mtakuwepo?